Mchezo wa Young Africans, labda watazamaji wangependa kufahamu kwanza, pengine wewe ni shabiki wa timu gani hapa nchini?
Mimi timu na hasa nazipenda timu zote, hasa Simba na Yanga ndio timu naziona hizi zinatupa furaha zaidi. Unajua mpira ni furaha. Sasa haya magoli 4, 5, 6 haya yanaleta kidogo kunyong'onyea. Sasa tunaomba warudishie wale magoli yao. Bana, wewe ulifunga 5 na mimi nakurudishia 5 haya na 6 6. Izidi kidogo ndio itakuwa furaha zaidi. Nafikiri hata wewe unapenda hiyo.
Hatukukuona katika siku ya Simba Day.
Siku ya Simba mimi nilikuwa niko Dodoma. Kwa sababu hiyo sikuweza kuhudhuria. Tulikuwa na kazi maalum kule kwa ajili ya chama. Kwa hiyo sikuweza kuja, lakini ningekuweko hapa.
Unaizungumziaje Yanga kuelekea msimu ujao wewe kama mpenda soka?
Yanga wamesajili watu, lakini wale sio kitu, tunataka kuona matendo kwenye uwanja, uwanjani. Maana tunaweza kusifiana sana mimi na wewe na huyu na yule wote, lakini it doesn't have any substance. Substance ni kushindana. Uwe mshindani wa maana, tupate timu ya maana kwenye nchi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi
Kitu gani utakiongezea endapo utafanikiwa katika uchaguzi unaokuja, mheshimiwa, kuwa rais wa Tanzania?
Mimi nitakuwa rais na watu wote watafurahi. Nitakuwa na furaha, nyuso zitatabasamu.
Kwenye upande wa soka kitu gani utaongezea?
Soka litaendelea vizuri. Mimi napenda soka. Si unaniona hapa? Kwa sababu ninapenda. Sio? Kwa hiyo mimi nitahakikisha hawa wachezaji wanafanya vizuri na nitawapa support.
Support yenyewe na kufanya vizuri ndio kuongeza ule mchele uliosema.
Mchele watapata.
Mpaka wachezaji watapata pia mchele.
Mchele lazima. Hao si wanakwenda kufanya kazi, hao wanafanya nini? Yaani hao wanafanya kazi lazima wapate malisho yao, lazima tuyaangalie. Hatuwezi kuwaacha tu kama vile mtoto mdogo anakwenda shule. Si ndio? Anakwenda wapi? Kufanya nini?
Kusoma.
Sio kazi ile. Ni kazi ile mzee, wewe umesahau nini? Kusoma anakwenda na wewe unakwenda kazini kwako. Kwa hiyo anafanya kazi vile vile. Huyu Rais Kikwete.
Kikwete.
Haya basi, kwa mheshimiwa anakuja, asante.
Asante, asante Mheshimiwa Rais mtarajiwa.
Asante sana.
Rais wangu.
So important